Kwa majina naitwa Dennis Wanjala.
Pata pata.
Kitu ambayo mimi nataka kusema ni hii, na nataka kuongelelea historia ya jana. Sisi kama majenzi hatukuwa maandamano jana.
Mimi kuwa moshi.
Wale wote walikuwa maandamano jana walikuwa wakora, waizi.
Eh, eh.
Dingo.
Huwezi enda ukabomoa duka ya mtu ukamuibia, alafu unasema sisi kama majenzi. Jenzi ya mama yako.
Gen Z by saa 7 walikuwa wameshatoka tao.
Hakuna jenzi alikuwa town mwizi.
Jana Gen Z walikuwa by saa 7 wameshatoka.
Na mimi nataka kuambia askari, sababu saa hii hii nchi hatuwezi kuiweka mahali pabaya, si wote tunahitaji hii nchi.
Siku hizi umekataa kujoin kabisa hata kaa ni
Sitaki.
Saa hii mtu anaenda anavunja duka ya mtu, anachukua ile kitu iko ndani, na hiyo duka imeajiri watu kama watano, au watu wameenda kwa nyumba hawana kitu ya kupea watoto yao.
hadi mshindi wametoka waongee.
Mimi nataka kuambia maaskari, watu kama hao usisamee.
Gen Z hawana mabibi bwana.
Wanao.
Tuko na mawife
Ukipatana na mtu kama piga risasi.
Tunaoa.
Ma-Gen Z hawana bibi.
Hatuna
Hatuwezi
na si mimi niko
bibi hapa.
kukubali mkora mwizi.
na bibi. Ukuje uoe.
Utoe wapi?
Sisi hatukuanza maandamano kwenda kuvunjia watu maduka,
Angalia, na niko na mtoto ako grade 1.
Tunalipa fee, mimi nalipa fee ya class tatu.
hakuna mahali.
Mtoto wangu ako grade 1.
Sisi tulikuwa na simu peke yake.
Wacha kunipigia kelele.
Nini
Polisi
Huyu
unaniingilia ukaa?
akileta noma tunampiga picha, tunatafuta details zake mpaka kwake kwa nyumba.
jamaa anasema nini? Ama tukuachie fee ulipe hii.
Ma-Gen Z by the way, kesho tumetulia.
Mulisikia Gen Z ameua mtu?
Ah ah.
Hakuna.
Kesho?
Kesho hakuna mgomo.
Sasa kumbavu anaenda anavunja duka alafu anajitetea ni hakuna.
Ma-Gen Z wametulia, wenye watatokea ni magondi.
Na mimi naomba koti yetu,
Kesho haiko.
Ukitokea wewe ni mgondi.
Martha Koome, mtu kama huyo kama ameletwa, piga yeye milioni 3. Hapana samehe, aenda ozee kwa jela.
Tunatokea atuende na mawe.
Wewe huwezi enda kuibia watu alafu unakuja kutuambia hapa sisi.
Hatutokei. Gen Z tumeagree hivyo.
Hakuna Gen Z mwenye alikuwa
Pango haitokei.
Kama umeingia online
anaibia mtu. Na mimi nataka kuambia wanasiasa, sababu wale magunzi
Hakuna maandamano kesho.
kuna.
wote walitumwa town ni
Wametoa?
Si kujua tumetoa.
wanasiasa waliwatuma.
Nime nini ma-Gen Z ndio wameagree.
Ni wanasiasa, hakuna mtu mwingine, ili wapige picha mbaya kwa hao majenzi wenye wanaandamana kwa amani.
Wanataka waone ni nani wanaingia ground kesho.
Sisi tulikuwa tumekona William Ruto tu vizuri, tumemweka kwa kona. William Ruto anajaribu kunyamba, hakuna. Sasa my friend, wakatafuta another tactic ati kutuletea magunzi wabomoe biashara ya watu, ati ndio ionekane picha mbaya majenzi hawafanyi maandamano ya amani. Mimi wacha niwaambie my friend, maandamano ingine kama itakuwa nyinyi mkuje kuiba, wallahi bilahi utakuwa unabebwa kama wewe ni maiti. Tutakubali Naivas, Naivas, Naivas inabebwa kila kitu bwana, na imeajiri watu wangapi? Watu sahi wako kwa manyumba. Kumbavu tu mwenye hataki kuchoka, hataki kufanya kazi, anaenda kuiba.
Hata mimi nimeingia na kamsa.
Mko na bahati sana, mimi si askari. Ningekuwa askari ningekupata risasi, kupata risasi.
Ndio maana hujawahi kuwa
Hakuna maneno ya kupembelezana na wakora.
Na hutakuwa
na
Waizi wote nafaa
askari.
utakuwa.
wakufe.
Maaskari si wafupi.
We hutaki kufanya kazi, unataka kuibia watu. Na mimi nataka kuambia rais, usifikirie ati sisi tumekuacha.
Ongea na bado unazaa.
Hakuna. Ukirelax bado sisi tuko na wewe kwa kona, tutakufinya mpaka utakubali maneno yetu. Sisi juu jana nimeona SRC, ati SRC naongeza mshahara mpaka wabunge wenye wajafanya kazi yoyote. Wakenya wanaandamana kuhusu maisha. SRC, huyo mwanamke ni kumbavu sana, anaenda anaongeza mshahara ati Wetangula anapata 1.2 million. Stupid. Sasa ile sisi kapikipiki kangu kanaharibika, siwezi tengeneza. Wetangula anakula 1.2 million yenye haki hajafanyia kazi. Mimi nataka kuambia rais, saa hii Kenya iko kwa mikono yetu, iko kwa mikono yako. Kama hiyo kitu itaendelea hivyo, ole wako, sisi tutakutoa hapa. Na wale maaskari wenye walikuwa wanaua wale vijana innocent, nyinyi mliongezewa pesa ngapi? Askari alikuwa na nguvu sana, anapiga risasi mtu anaandamana kwa amani. Wewe uliongezewa nini? Pumbavu wewe. Wewe unapiga risasi mtu hana bunduki, hana kitu yoyote, unaenda unampiga risasi. Jana mliona mahali imeandikwa ati askari ameongezwa pesa? Hakuna. Bwana, kuna maaskari wengine, fanyeni kazi na akili bwana. Hata mimi nilikuwa nimeajiriwa kwa kampuni, nilikuwa nafanya kazi kulingana na mshahara yangu. Sasa askari yako busy anamwaga maji kabisa na ako na 10,000 mshahara. Mtu Wetangula analita, imagine Wetangula anakula 1.2 million, analindwa na askari, analipwa 15,000 per month. Sasa.